Kisasi cha Damu sehemu ya 10. Mtunzi anaitwa Sebastian Ngasa. Nambari zake ni 0744 784 939. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Usiache kusubscribe. Sehemu ya 9 tuliisha pale ambapo Lumbi alikuwa ameshaanza kuchanganyikiwa na mali za mzee Kachombe na alikuwa amepanga kuwasaliti wenzake Jay pamoja na Lewis. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 10. Sasa naomba mimi nikaoge mara moja, au nataka tukaoge wote? Mzee Kachombe alimuuliza vile Lumbi, na hiyo ilikuwa na mara baada ya kumaliza maongezi yao yaliyodumu kwa takriban masaa mawili hivi. Mimi nitaoga kesho, kwa sasa sijisikii kuoga kabisa, Lumbi alimjibu vile huku akiwa anamsaidia kufungua vifungo vya shati. Hakika Lumbi alikuwa anajua sana kucheza na akili ya mzee Kachombe, alimpagawisha na kumchanganya sana, na tena ukizingatia kwamba mzee Kachombe kwa muda mrefu hakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamke yeyote yule. Mzee Kachombe alielekea bafuni kwa ajili ya usafi wa mwili wake na kumpatia nafasi Lumbi kuwasiliana na Jay pamoja na Lewis, na alitumia ujumbe mfupi, maana kuzungumza na simu isingewezekana, mzee Kachombe angesikia. Aliandika ujumbe mfupi wenye maneno yaliyosomeka: kazi mlionipatia nimeshamaliza tayari. Kwa sasa niko njiani naelekea Kurasini kwa dada. Tutaonana kesho. Aliandika vile na kisha akaituma SMS ile kwa Lewis pamoja na kwa Jay na kutaka maswali mengi. Baada ya kutuma ule ujumbe alizima simu yake na kuvunja kabisa laini yake. Hiyo ilitosha kabisa kudhihirisha kwamba kutaka tena mawasiliano na Jay wala na Lewis. Lumbi alikusudia kabisa kuwasaliti wenzake. Hakuwa na huruma kabisa. Alichokuwa anawaza yeye zilikuwa ni mali tu ambazo alikuwa ameahidiwa na mzee Kachombe. Mara baada ya mzee Kachombe kutoka bafuni, walijiandaa na kisha kushuka chini kwa ajili ya kupata chakula cha usiku pamoja na walinzi wake. Walionekana kama ni wapenzi wa siku nyingi, lakini ndio kwanza ilikuwa ni siku ya kwanza tu kwenye mahusiano yao. Sasa kesho inabidi tuongozane kwenye sherehe, na huko nitaenda kukutambulisha kwa rafiki yangu mkubwa sana Mr. Wilson. Sawa baby, haina shida, chochote nitafanya kwa ajili yako mpenzi. Lumbi bila aibu alijibu vile kwa kujiamini kabisa. Hakuwa na chochote cha kuogopa, maana alikuwa anajua kwamba kwa namna yoyote ile Lewis atakamatwa tu. Na kuhusu Jay hakuwa na mashaka naye, maana yeye alikuwa anafuata maelekezo ya Lewis tu. Asante sana mpenzi kwa kukubali ombi langu. Mr. Wilson atafurahi sana, maana kwa muda mrefu sana amekuwa akinishauri kuoa. Sasa umepata baby kabisa, na nimekupata malkia wa moyo wangu. Wote walicheka kwa furaha sana, na huku upande wa pili hali ilikuwa ni tofauti kabisa. Furaha ilikuwa imetawala bila kujua kwamba ulikuwa na usiku wa usaliti bila wao kujua. Namaanisha kwamba Jay na Lewis walikuwa na furahia sana mara baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa Lumbi bila kujua kwamba mwenzao ameshawasaliti. Alo Jay, vipi umewasiliana na Lumbi? Ilibidi Lewis kumpigia simu Jay, yule kwa mara baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa Lumbi. Hapana, amenitumia tu SMS kunitaarifu kwamba kazi imeshaisha tayari. Mimi pia amenitumia, lakini nilikuwa nimejaribu kumpigia simu naona hapatikani. Hata mimi nimejaribu kumpigia lakini hapatikani vile vile. Do, punguza pressure Lewis. Mimi namwamini sana Lumbi. Akifika kwa dada yake atatutaarifu, si hata na shaka. Wajiandae tu kwa ajili ya kesho. Sawa. Basi tutawasiliana hiyo kesho. Haina noma. Kwa namna fulani maneno ya Jay yalimpatia matumaini ya kuamini mbaya wake kweli alikuwa amekufa. Lewis alipoangalia saa yake ilikuwa ni tayari saa 9 za usiku. Ilibidi kuwasha TV iliyokuwa chumbani kwake, labda itatangazwa taarifa ya kifo cha mzee Kachombe. Alisubiri sana bila mafanikio yote, mpaka baadaye alipitiwa na usingizi mzito akiwa pale pale kwenye kiti. Alikuja kushtuliwa na mhudumu asubuhi akimletea kifungua kinywa kama ilivyokuwa taratibu wa pale hotelini.
Haikuwa hali ya kawaida kabisa kwa Lewis kulala namna ile. Hata yeye mwenyewe alijishangaa vile vile. Alipokea chai na kisha akarejea kitandani kuangalia simu yake. Alishangaa sana mara baada ya kuangalia saa, ilikuwa ni saa 4 za asubuhi, lakini pia kulikuwa na missed call zaidi ya 16 zikiwemo missed call za Jay pamoja na Dice pia. Kwani kuna kitu gani hapa? Mbona umenipigia mara nyingi sana hivi? Au sherehe imeahirishwa kutokana na kifo cha mzee Kachombe nini? Lewis alikuwa anawaza vile huku akiwa anajiuliza tena aanze kuzungumza na nani kati ya Jay au Dice. Lakini akiwa na tafakari hayo, Dice akampigia simu kwa mara nyingine tena. Alipokea kwa haraka ili kusudi kusikia ni kitu gani kilichokuwa kimetokea. Lakini alichokuwa amekitegemea wala hakikuwa kile, kwa sababu Daisy alimpigia simu kumpa mabadiliko ya ratiba, sherehe itaanza saa 4 usiku. Kwa hivyo alikuwa anamjulisha kwamba muda wao kukutana ni saa 2 usiku Posta katika restaurant ya Amkeni. Kinyonge Lewis alipokea mabadiliko hayo, katika moyo wake bado hofu ilikuwa imetawala. Alianza sasa kupata wasiwasi mkubwa juu ya Lumbi pamoja na ujumbe wake. Akampigia simu Jay ili kusudi kumsikia naye ana taarifa gani mpya. Jay, vipi, umeshawasiliana na Lumbi tayari? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa hata kabla ya salamu. Kaka, upo salama kwanza? Maana nimekupigia simu kwa muda mrefu sana hadi nikaanza kupata na wasiwasi. Mimi niko salama bwana. Nilipitiwa tu na usingizi wa ajabu, sijui hata umetokea wapi. Kazi unayofanya ni kubwa sana mzee. Ni lazima mwili uchoke. Ni kweli kabisa ise. Sasa tuachane na hayo, turudi kwenye swali langu. Kwa kweli sijampata kabisa Yohani, hata sijui amekuaje. Huko Kurasini kwa dada yake unapafahamu? Kwa kweli hapana, sipafahamu. Japo kweli dada yake anaishi Kurasini najua. La, kiukweli nimeshaanza kupata mashaka makubwa sana na Lumbi kwamba kazi haijafanyika au? Ndio. Hapana. Lumbi hawezi kabisa kutoa taarifa kwa kitu ambacho hajakifanya. Na hakika ameshakimaliza. Sema tu ni ile simu yake ina tatizo. Kwanza imefungwa fungwa mpira tu. Kuwa na amani Lewis. Mzee Kachombe atakuwa kweli kashakufa tayari. Je, usiniaminishe hivyo. Usiniaminishe uongo je. Yaani sasa hivi saa 5 asubuhi hakuna taarifa yoyote kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mtu kafa hotelini? Kweli? Lewis, kumbuka kwamba hata baba yako alitangazwa siku inayofuata usiku. Pale sio rahisi kabisa kugundua kwa haraka mauaji. Sawa je, acha tuliamini hivyo hivyo. Lakini sina amani kabisa katika moyo wangu. Amini hivyo Lewis. Wajiandae tu. Si unajua kwamba nawe pia una kibarua chako leo jioni? Sawa kaka. Baadaye. Sawa. Mimi nitakuwa jirani kabisa na maeneo ya Kigamboni kwa msaada kama ukihitaji. Na habari njema zaidi ni kwamba Hansoni pia yuko njiani, kwa hivyo nitakuwa naye. Sawa. Kwa namna fulani maneno ya Jay yalimpatia nguvu na ujasiri Lewis kuamini kwamba kweli mzee Kachombe alikuwa amefariki dunia. Masaa yalizidi kukimbia sana mithili ya upepo mkali wa kimbunga, kufumba na kufumbua. Saa moja ikawa ameshafika tayari. Lewis akiwa ndani ya suti yake nyeupe na miwani yake alionekana kama mwanamitindo mashuhuri kutoka nchi za ughaibuni. Aliwasili mapema sana kuliko wote pale Amkeni, na muda huo wote pia alikuwa anaendelea kuwasiliana na Jay pamoja na Hansoni waliokuwa tayari Kigamboni Mji Mwema. Mida ya saa 1 kama dakika 45 hivi, Daisy na wenzake walifika. Kila mmoja alionekana kuvutiwa sana na Lewis. Alipendeza sana. Kila mtu alimsifia sana kwa maneno aliyokuwa anaona yanafaa kumsifia kwa vile ambavyo alikuwa amependeza, kwa unyenyekevu na upole. Lewis aliwashukuru wote. Hakuna hata mmoja aliyegundua mipango hatari iliyokuwa inaendelea kichwani mwa Lewis. Wote walikuwa wanamuona kwamba ni kijana mpole, mstaarabu na asiyekuwa na makuu na mtu. Mr. Wilson yeye aliwaandalia gari maalum kutoka pale Amkeni Posta hadi nyumbani kwake Kigamboni Mji Mwema. Daisy aliongoza vijana wake kuingia kwenye gari aina ya V8 nyeusi. Haikuwa ngeni kabisa machoni kwa Lewis, maana ni ile ile aliyokuwa ameiwekea kifaa siku ile ambayo alikuwa amefanya mauaji ya Shushu. Waswahili wanasema kwamba siku za mwizi ni 40. Japo Lewis hakuwa ni mwizi, lakini 40 yake ilikuwa imeshafika siku ile.
Kwani kitendo cha kuingia tu kwenye gari basi tayari alikuwa kwenye himaya za Mr. Wilson, na sababu ya kubadilishwa kwa ratiba ilikuwa ni kumkamata Lewis Karais kwenye giza, tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Mr. Kachombe alitoa taarifa mapema kwa Mr. Wilson kwamba Lewis atakuwa ni moja kati ya bendi ya Daisy, na ndio wakapanga mikakati ya haraka ya kumkamata Lewis Karais bila yeye kujua, na njia mojawapo ni hiyo ya kubadilisha muda wa sherehe kuanza ili kusudi usiku mambo yatendeke kama walivyokuwa wamepanga. Walitumia takriban dakika 40 hivi kufika Kigamboni Mji Mwema kwa Mr. Wilson. Ilikuwa ni zaidi ya ngome. Hakika alikuwa anaishi kitajiri sana. Nyumba ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni nyumba ya ghorofa 4. Kulikuwa na viwanja vya michezo, bwawa kubwa la kuogelea na parking iliyokuwa na magari zaidi ya 7, tena yote ya kifahari. Wageni waalikwa tayari walikuwa wameshaanza kuwasili. Mziki mkubwa ulikuwa umeshaanza kupigwa. Kila mtu alikuwa tu na mambo yake. Picha likaanza kubadilika mara baada ya gari kupitiliza na kwenda kuwashushia nyuma ya nyumba, tofauti na watu wengine waliokuwa wanashushiwa na kuwajua kwenye red carpet. Kupitia dirishani, Lewis alimuona Lumbi akiwa kashikwa mkono na mzee Kachombe. Kwa haraka haraka alitoa simu yake na kisha kumtumia ujumbe, "Je, Lumbi ametusaliti. Mzee Kachombe yuko hai na yuko pamoja na Lumbi. Niko hatarini sana hapa, sijui kama nitatoka salama." Bila kutarajia, Je akamjibu kwa haraka sana, "Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Ni huyu Lumbi ambaye mimi namjua. Sina muda wa kubishana kwa sasa Jay, lakini kama na wewe pia ulihusika katika hii njama, basi asante sana." "Hapana Lewis, mimi siwezi kufanya hivyo kabisa." Mara baada ya ujumbe wake Lewis hakujibu tena. Jay alijaribu kumpigia sana Lewis simu, lakini Lewis alikuwa anakata simu, maana hakuwa na uwezo wa kuzungumza ndani ya gari. "Vipi mzee, mbona sikuelewi?" Hanson ilibidi kumuuliza Jay. "Lewis ananitumia mambo ambayo sielewi kabisa hapa. Unamaanisha kitu gani? Angalia mwenyewe." Hanson alipokea simu ya Jay na kisha kuanza kusoma. Alipomaliza kusoma alimwambia Jay, "Kwa Lumbi alivyo mimi hata sishangai. Unafikiri ni kwa nini mimi na yeye hatupatani?" Hanson, mimi nadhani hayo yote hayanihusu. Tufanyaje sasa kuokoa maisha ya Lewis? Hakuna namna nyingine zaidi ya kusogea katika eneo la tukio tu. Sasa tunaingia vipi na kadi hatuna? Tutajua tu tukifika. Kweli Hanson na Jay walitoka pale na kuelekea nyumbani kwa Mr. Wilson, na kwa namna walivyokuwa wamevaa ilikuwa ni ngumu sana kuwatambua. Walikuwa wamevaa kawaida sana na kuonekana ni vijana tu wa mtaani. Kilichosaidia zaidi siku ile ni kwamba Mr. Wilson pamoja na mkeo walitumia siku ile kama kurudisha shukrani kwa jamii. Kwa hivyo kilipikwa chakula cha kutosha na watu maskini walialikwa, tofauti na kwamba wenyewe walikuwa wanaishia nje. Waalikwa ndo walikuwa wanaingia mpaka ndani ukumbini. Ulikuwa ni ukumbi maalum ambao ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya sherehe. "Oya, mbona watu wengi sana pale getini vipi?" Jay akauliza vile. "Mimi najua vipi na tupo wote hapa mzee?" Hanson akamjibu vile kwa kumuuliza swali pia. Wakiwa wanapanga mipango yao ya kuingia ndani ya ngome ile iliyokuwa inalindwa kila mahali. Mmoja kati ya walinzi aliwafuata na kisha kuambia, "Kama mnaingia basi fanyeni haraka, hakuna anayeruhusiwa kusimama hapa nje." Wote walibaki wakishangaa tu, lakini ilikuwa ni nafasi kwao. Kwa umakini walisogea na kupanga mstari kama wengine. Kulikuwa na ulinzi mkali sana, wanakagua pale getini. Hofu ilitawala sana katika mioyo yao, maana walikuwa na silaha wale walinzi, na kuna muda walisita kuingia ndani, lakini Mungu si athumani. Kutokana na watu kuwa wengi, ilibidi wote kwa pamoja kuruhusiwa bila kukaguliwa. Hatimaye waliingia ndani ya ngome ile, lakini suti nyeusi za walinzi zilikuwa zimetapakaa kila mahali. Hakika Mr. Wilson alikuwa na ulinzi mkali sana. Pamoja na wao kuwa wengi, lakini lazima tujue Lewis yuko wapi. Je, alizungumza vile? Ni kweli. Sasa sikia, hatuwezi kuongozana kama hivi, inabidi tutengane, na muhimu simu yako hiyo mkononi. Wakiwa wanapanga yao kwa mbali, au kama Daisy na wenzake wakitokea nyuma ya nyumba, na huku Mr. Wilson alikuwa mbele na nyuma alikuwepo mzee Kachombe akiwa sambamba na Lumbi. Shit. Yaani kumbe ushetani na mwanamke namna hii.
Yeye alizungumza vile kwa hasira sana mara baada ya kumshuhudia Lumbi kwa macho yake akiwa na mzee Kachombe. Punguza hasira tu kwa maisha ya Lewis kwanza. Hapana, ni lazima nimalize kwa mikono yangu mwenyewe huyu. Sawa, lakini kwa sasa tuokoe maisha ya Lewis kwanza. Na kingine cha muhimu ni kwamba hakikisha kwa namna yoyote ile Lumbi agundue uwepo wetu katika sherehe hii. Sawa. Baada ya pale wakaamua kujichanganya na kila mtu aliingia upande wake na kujichanganya na watu. Lengo lilikuwa ni kutafuta upenyo kuelekea kule ambapo alikuwa ameelekea kina Daisy. Hansoni sifa yake kubwa ilikuwa na ucheshi. Yaani kwake kutekeleza urafiki na mtu mpya ni jambo la kawaida tu, na hiyo ndio ilikuwa ni silaha yake kubwa. Alikuwa na maneno mengi sana kama chiriku. Akiwa amesimama pembeni, alimuona mmoja kati ya walinzi akiwa kabeba ndoo mbili anaelekea nyuma ya nyumba. Hii ndio nafasi ambayo nilikuwa naitafuta sasa. Yalikuwa na maneno ya Hansoni. Alizungumza vile huku akiwa anamkimbilia yule mlinzi. Samahani bro, naona umependeza sana alafu nahangaika na hizi ndoo, naomba nikusaidie basi. Hakuzungumza kitu zaidi ya kumpatia ndoo moja na kumwambia amfuate. Zilikuwa ni ndoo za mafuta lita 20. Hansoni mara baada ya hatua 5 tu alimwambia, bro, huwa mnakula kitu gani aisee? Maana hii ndoo ni nzito balaa. Sasa wewe ulikuwa umebeba zote mbili? Mbona kawaida tu, nishazoea kubeba vitu vizito sana. Kwa hivyo hizi ni kama sijabeba kitu kabisa. Ila ni sawa kutokana na chakula ambacho mnakula nyie. Sasa mimi mlala hoi nikila vizuri sana basi na ugali dagaa, nitaweza kweli kubeba vitu vizito kama hivi? Si nitakuwa najitafutia matatizo tu. Awe dogo na maneno hatari wewe. Na sio maneno brother, ni ukweli tu. Hansoni alifanikiwa kabisa kumfanya yule mlinzi kuwa rafiki yake, lakini pamoja na yote alikuwa makini sana kusoma mazingira yote ambayo alikuwa anapita. Wakiwa wanaendelea kusonga tu, aliona kikundi cha walinzi wengine wakiwa wamemzunguka mtu aliyekuwa amefungwa kwenye kiti. Wengine walikuwa wanamchapa mijeredi mtu yule. Bro, yule pale kafanya nini kwani? Au ameiba kitu gani? Maana naelewa beach boy wakipata nafasi kama hizi wao wachelewi. Hansoni akauliza swali hilo la kizushi kwa yule mlinzi, na huku alikuwa anacheka cheka tu, hakutaka kabisa kuonyesha kama alikuwa na wasiwasi. Na wewe ni beach boy nini? Yule mlinzi alimuuliza swali Hanson. Ah bro, kwa mwili huu kweli? Bodi radhi kwanza bwana. Ah, we dogo, sikuwezi kabisa. Kwa kweli una maneno sana wewe. Huyo sio beach boy bwana. Ni kijana tu alituma kumshambulia bosi, sasa ndo amekamatwa hapo. Sasa naye haogopi jamani kumshambulia tajiri mkubwa hivi? Kuna watu hawajihurumii kabisa. Sasa wanampeleka wapi tena? Hanson aliuliza vile mara baada ya kuona wanampakiza kwenye gari. Na ni pale ambapo alifanikiwa kumwona vizuri mtu yule, pamoja na kwamba ilikuwa ni giza, lakini aliweza kumtambua kwamba yule alikuwa ni Lewis. Hapa kuna sherehe, kwa hivyo hawataki kabisa kuharibu sherehe. Wanampeleka kwenye nyumba nyingine kabisa ya bosi huko Chalinze kwa ajili ya mahojiano zaidi. Atakoma mwenyewe. Mimi sitaki kabisa hata kusikia tena, maana atanitia hasira tu. Kwa nini lakini anataka kumuua kipenzi chetu Mr. Wilson? Nawe dogo bwana, unazungumza sana ise. Ila asante sana, nina muda mrefu sana sijacheka, umeniongezea siku za kuishi ise. Ah, kawaida tu bro. Naitwa J4, msemaji wa wajuba wote hapa Kigamboni. Du bro, asante sana bwana. Mimi ngoja niwahi nisije nikakosa ubweche huko. Haya bwana msemaji. Hanson aliondoka kwa furaha, maana kile ambacho alikuwa anakitaka alikuwa ameshakipata tayari. Baada ya kutoka akampigia simu Jay na kumtaka arudi pale pale ambapo alikuwa ameachana. Vipi, umefanikiwa? Jay akamuuliza vile Hansoni. Ya bro, Lewis ameondolewa na hayupo tena hapa. Amepelekwa Chalinze kwenye nyumba nyingine ya Mr. Wilson. Na nikakwambia, nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe akiwa anapakiwa kwenye gunia kwenye gari. Tujitahidi sana kuokoa maisha ya Lewis. Wanamtesa sana ise. Tuondoke sasa hivi kuelekea huko Chalinze. Tukifika ndo tutajua ni wapi tutaishi. Kuhusu Chalinze usijali kabisa. Lewis alishawahi kunielekeza kwenye nyumba ya Mr. Wilson, maana yeye alishawahi kufika kule. Basi twende. Gari si linaweza la kutosha. Ya, full tank kabisa.
Basi tuondoke. Tunaondokaje sasa bila kumaliza Lumbi? Je, achana na Lumbi kwanza bwana. Maisha ya leo si ndio muhimu sana kwa sasa. Waliondoka pale mpaka pale walikokuwa wameacha gari yao. Safari ya kuelekea Chalinze ilianza. Ukimya ulitawala sana. Yaani sio Jay wala Hanson aliyekuwa anazungumza. Kila mmoja alikuwa anatafakari jambo lake tu. Kwenye ule kunguni wa mwanzo aliyekuwa anamsumbua sana mzee Kachombe tumeshampata tayari. Naomba ushughulike naye. Nimemkabidhi Rioba, naomba wasiliane naye. Lakini msimuue kwanza. Na mazungumzo naye muhimu sana. Sisi tutakuja baada ya sherehe kuisha. Ulikuwa na ujumbe kutoka kwa Mr. Wilson kwenda kwa Queen. Rioba alikuwa ni kijana aliyechukua nafasi ya Shushu kwenye kikosi cha Mr. Wilson mara baada ya Shushu kufariki dunia. Anamaanisha Lewis au? Queen akajiuliza swali kwa hofu sana. Alikuwa akajilaza kitandani kwake, lakini usingizi wote ulikata mara baada ya ujumbe ule kutoka kwa bosi wake. Haiwezekani kabisa. Lewis kamkamata kamata vipi? Queen alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali kwa akiwa anatafuta namba ya Lioba kwa ajili ya kupata ukweli. Lioba, mpo wapi? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa mara tu baada ya Rioba kupokea simu ya Queen. Hakuhitaji salamu, maana alikuwa amewachukia wote, kuanzia Mr. Wilson mpaka vijana wake wote. Tuko njiani tunaelekea godauni. Kwani bosi hajakwambia chochote? Ameniambia, ndio maana nakuuliza mko wapi ili kusudi na mimi niweze kuungana nanyi. Ndio tunakaribia hapa. Na nani huyo? Ni kijana wa Mr. Brown anaitwa Lewis. Okay, sawa, nakuja. Mfungeni chumba nambari 1. Msimguse hadi nifike. Sawa. Queen alizungumza bila kwa ujasiri mkubwa sana kuficha machungu yake katika moyo wake. Kiukweli aliumia sana. Hii sasa ndo nafasi yangu kutimiza ahadi ya moyo wangu. Nitahakikisha Lewis anakuwa huru, hata kama itanigharimu maisha yangu yote, mimi niko tayari. Na nikifanikiwa tu nitamweleza ukweli wote Lewis kwamba mimi ndiye mhusika mkuu wa kifo cha baba yake. Hata kama ataniua, basi nitakuwa nimekufa kifo chema kwa kukiri makosa yangu. Queen alikuwa anazungumza vile mwenyewe huku akiwa anavaa nguo zake za kazi. Kiukweli hasira aliyokuwa nayo ilikuwa ni zaidi ya simba aliyokuwa na njaa ya wiki 2. Alivimba kama nyoka aliyejaa sumu, na mara baada ya kujiandaa hakusahau silaha zake, akapachika visu kuzunguka kiuno chake na bastora zote mbili alikuwa nazo, panga zake mbili akazichukua na kuzipachika mgongoni kama suani wa Into the Badland. Kofia lake pia na miwani pia hakusahau. Hakuhitaji kabisa kutumia usafiri mwingine zaidi ya pikipiki yake nyeusi aliyokuwa anapenda sana kuitumia kwa safari za ghafla kama hizo. Ilikuwa ni safari ya matumaini kwake, na kwa mara ya kwanza kabisa Queen aliingia vitani akiwa na matumaini madogo sana ya kurudi nyumbani kwake akiwa salama. Lakini pamoja na hayo bado alikuwa tayari kwa lolote ambalo litaenda kumtokea akiwa kule. Baada ya mwendo wa takriban kama dakika 25 hivi, Queen aliwasili katika eneo la tukio. Ngome ilikuwa kimya sana. Taa zote zilikuwa zimezimwa isipokuwa taa kubwa iliyokuwa getini tu. Queen hakutaka kabisa Lewis amuone kwa haraka, ila kuna lazima kuwapunguza walinzi kabla ya kumwokoa Lewis. Alielekea kwenye chumba maalum alichokuwa anatumia kwa mikutano, na huku alikuwa anamtuma mmoja kati ya walinzi pale getini kwenda kumuita Rioba aliyekuwa chumba nambari 1 na Lewis. Queen, naona umejiandaa kweli kweli, lakini yule ni mayai tu mbona. Hata Ridi anaweza tu kumaliza vizuri. Rioba alizungumza vile kwa dharau sana mara baada ya kumwona Queen akiwa katika mavazi yake ya kazi. Kiukweli Rioba hakuelewa kabisa uwezo mkubwa aliokuwa nao Lewis. Alikuwa na mdharau sana kiasi cha kusema kwamba Lydia anaweza kumuua. Lydia alikuwa ni mfanyakazi na sekretari wa Mr. Wilson. Alikuwa anafanya kazi zote za usimamizi wa biashara za Mr. Wilson, pamoja na kuonyesha uchangamfu mbele ya Queen, lakini bado haikutosha kabisa kupunguza hasira za Queen. Lewis amemkamata wapi? Queen akauliza vile. Amekamatwa pale pale tu nyumbani kwa bosi. Alikuja pamoja na bendi iliyokuwa inatakiwa kutoa burudani. Mmefanya mahojiano naye kabla ya kumleta hapa? Hapana, zaidi ya kuchukua tu silaha alizokuwa nazo pamoja na simu yake. Naziomba hapa. Rioba alitoa mfukoni mwake na kisha kumpatia Queen. Haikuwa na pattern wala password simu ile.
Queen akaiwasha na kwenda moja kwa moja kwenye listi ya majina kisha inbox. Meseji ya mwisho ilikuwa ni ya Jay. Alifungua na kisha kusoma meseji zote zile. Huyu anaweza kuwa mtu sahihi sana kuungana naye katika vita hii, maana peke yangu nahisi sitaweza kabisa. Queen aliwaza vile katika moyo wake, akamtafuta Jay ili waungane katika kuokoa maisha ya Lewis. Queen, mbona kimya tena? Unawaza kitu gani? Rioba alimuuliza vile Queen. No, amna kitu. Lumbi ni nani? Kwa kweli mimi simfahamu, lakini nahisi labda atakuwa ni yule msichana wa mzee Kachombe. Sihitaji vitu vya kuhisi kwa sasa. Sihitaji vitu vya kuhisi kwa sasa. Naomba uende chumba nambari 111 kuandaa vifaa vya kazi. Nakuja sasa hivi. Sawa. Queen alikuwa anahitaji kupata muda wa kuzungumza na Jay, lakini vile vile alikuwa anahitaji kuanza na Rioba katika harakati za kuwapunguza. Chumba nambari 111 kisikie tu. Hakuna mtu aliyekuwa anaingia kule akatoka salama, maana kilikuwa ni chumba maalum kilichotumika kwa ajili ya mateso makali sana. Shoti ya umeme, pasi ya moto, mijeredi ya senyenge ilikuwa ni baadhi tu ya vifaa vilivyokuwa vinapatikana ndani ya chumba kile. Kulikuwa na chumba kingine nambari 000. Hiki kilikuwa kinatumika kuhifadhi mafuvu ya mabaki ya watu waliouawa na kikosi cha Mr. Wilson. Chumba hiki kilikuwa kinapatikana chini ya ardhi maarufu kama andaki. Kilikuwa kinatoa harufu mbaya sana. Chumba nambari 1 chenyewe hiki kilikuwa kinatumika kwa mahojiano ya kwanza. Ukiwa mkweli basi unaisha pale pale, lakini ukiwa mkaidi ndio unapelekwa chumba nambari 111, halafu unaishia kwenye chumba nambari 000. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda na usiache kusubscribe.